Tunatambua kazi kubwa na nzuri ambayo imeendelea kufanywa na shirika letu la nyumba, na kipekee leo tumejionea wenyewe maendeleo makubwa ambayo yamefanywa, ambapo tumeshuhudia takriban asilimia 89.9 ambazo ni asilimia almost 90 ya ukamilishaji wa kazi ambazo zinaendelea. Kwa kikubwa nimeipongeza bodi kwa usimamizi, lakini na kukagua wao wenyewe maendeleo ya kazi ambazo zinafanyika, lakini pia vile vile nimewasihi kwamba waongeze kasi, ikiwezekana basi napoingia mwezi wa kwanza tuanze kuhamia. Haya ndio maelekezo ambayo nimeyatoa, lakini kwa maana ya ubora wa kazi hatuna shaka nao, tumeuona kuanzia floor ya kwanza mpaka floor ya mwisho, ubora wa kazi ni mzuri, tunaita ile structural imejengwa vizuri sana na jengo liko imara na hatuna shaka juu ya hilo. Na ambacho kinafanyika sasa hivi ni ukamilishaji au umaliziaji au finishing, kwa maana vioo ambavyo tunaona vinawekwa sasa hivi na ile roof ya juu, kwa maana kama vile ceiling, ni ile roof ya juu ambayo pia inawekwa kama sehemu ya kumalizia au kukamilisha jengo hili ambalo linajengwa. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, bodi na shirika kwa ujumla linafanya kazi nzuri, na sio katika jengo hili tu, majengo mengi ya serikali na ya binafsi ambayo yanajengwa na shirika letu, lakini kipekee katika wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, jengo ambalo linajengwa na shirika letu, sisi kama wasimamizi wa wizara tumeridhika na ubora na kasi, pamoja na kwamba tumechelewa kidogo, lakini tumewasihi kwamba wahakikishe mwezi wa 12 kazi nyingi zinakamilika, na tunapoingia Januari basi kabla ya Januari haijaisha tuanze kuhamia.
Wahandisi kwa kweli, tuseme ukweli, wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa mno mno, kwa sababu hata ninavyoongelea quality, bila wao hiyo kitu isingewezekana. Ninavyoongelea labda kujenga kwa spidi, bila wao isingewezekana. Wahandisi wanafanya kazi kubwa kwa kweli, tunawapongeza kama bodi, tunawapongeza kwa kiasi kikubwa kikubwa sana. Sisi tunaendelea kuwa encourage wapambane, wasichoke kupambana kufanya kazi, kuweza kudeliver project on time. Ndoto yetu kubwa kama bodi ni kuona kwamba tukipewa mradi tunaweza tukaweza kudeliver on time. Kwa hiyo tunaendelea tu kuwa encourage kwamba wanaweza na ni wazuri. Kwa hiyo waendelee kupambana kuona kwamba mradi mhandisi akikabidhiwa anapambana ili kuweza kuona kwamba tunaumaliza kwa muda unaotakiwa. Kazi ni kubwa sana.
Na sisi tunavyoliendesha shirika tunaendesha kwa uwazi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa shirika kuja na bodi yake ili waweze kuangalia miradi ambayo tunatekeleza. Kwa mradi wa Mtumba ambao hapa tuna miradi 10 jumla. Tuna miradi 8 kama wakandarasi na miradi miwili kama washauri elekezi. Ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuangalia maendeleo ya mradi kwa ujumla. Kama mnavyofahamu na mlivyojionea, miradi hii tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunataraji itakapofikia tarehe 31 ya mwezi Januari mwakani tuwe tumemaliza miradi hii. Kwa hiyo tulitaka at least waweze kuja kuangalia maendeleo kwa maana ya gharama ambazo tunazitumia, lakini mwisho wa siku ni thamani ya pesa ambayo tunaitumia ukilinganisha na ufanisi na quality ya mradi wenyewe.